Kote nchini za affordable housing. Nakumbuka si mambo ya nyumba pekee, bali pia job creation.
Welcome, Your Excellency, to Mtwapa Affordable Housing Project. What we have here is 15 floor buildings, 6 of them. We have a total of 1,080 units being constructed at this area. The site comprises different social amenities, including we have 2 schools provided, a modern market, commercial center, together with the hospital. So we ensure that this area can be able to... This is the first affordable housing project inside the entire Kilifi town with a total of 15 number of floors that's going to be constructed inside this area. Thank you.
Bamba amefungua, wapi makofi? Na baada ya Mheshimiwa Rais kulifungua Bamba, anamkuana na viongozi wa Pwani, ishara kwamba sasa mradi huu.
Na tumekubaliana ya kwamba hatutaki tena siasa ya ubaguzi, na hatutaki tena siasa ya ukabila, na hatutaki siasa tena ya chuki. Tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya. Ndio mimi nimekubaliana na chama ya ODM na chama ya UDA tuunganishe taifa letu la Kenya. Tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tuunganishe Wakenya, twende mbele pamoja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Mtwapa, munasema tuungane ama tutengane? Munasema tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tubadilishe Kilifi na Kenya. Hebu nione wale wanasema tushirikiane, tuungane, tuungane, tuungane. Leo asubuhi nilikuwa pale Malindi. Tumepatiana pesa milioni 250 kwa vijana wa hapa Kilifi. Kila kijana 50,000 ya kufanya biashara na sio mkopo, ni grant. Kama wewe hujajisajili bwana, enda pale *254# nyota ujipange hapo ndani. Kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Nyinyi mnanielewa? Kwa miaka 3 ambayo mimi nimekuwa rais, tumejenga madarasa 23,000. Tumeajiri walimu 100,000 na tumebadilisha mfumo wa mambo ya funding ya university ili tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyumbani. Kila mtoto apate nafasi ya kusoma. Tumeelewana? Mwaka huu serikali tumetoa pesa bilioni 44 kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anafukuzwa kutoka shuleni kwa sababu ya mambo ya school fees. Nyinyi mnanielewa? Wazazi mko? Mimi natoa ilani kwa headmaster yeyote ambaye anafukuza mtoto ati hajalipa fees, ati hana uniform. Watoto waende shuleni, tutatafuta uniform tutawapelekea shuleni. Kilifi tunaelewana jameni? Wazazi, wazazi mnasikia? Wazazi mko? Kama wewe uko na mtoto wako nyumbani, ati kwa sababu hana school fees hayuko shuleni, ati kwa sababu hana uniform hayuko shuleni, kesho asubuhi peleka mtoto shuleni. Sikizeni bwana, sikizeni. Ile empowerment kubwa zaidi Kenya ni kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma, kwa sababu masomo ni ya muhimu, inaleta usawa kati ya watu matajiri na maskini. Mtoto wa maskini na tajiri wakisoma wanakuwa sawa, kwa sababu elimu ndio inatusawasisha sisi zote. Mnanielewa watu wa Mtwapa? Mnasema tuendelee? Hii hapa itakuwa sasa city, na hapa tutajenga pia mashule. Hapa tutakuwa na shopping center. Hapa tutakuwa na hospitali. Hapa tutakuwa na makazi ya wananchi. Na mimi namwambia contractor aharakishe. Mimi nataka nirudi hapa Disemba kwa mapenzi ya Mungu, nianze kuona kama hii mahali imeanza kuwa kama city ya wananchi wa Kilifi.
Kote nchini Za affordable housing. Na kumbuka, si mambo ya nyumba pekee, bali pia job creation.
Yoyo.
Ruto yena umutsangire na ngome.
Yoyo kwane yunangira beruto. Tiye yunaza humutangire na. Yo karibu.
Anangira Ruto yena umutsangire na ngome.
Karibu mheshimiwa. Yoyo kwane Ruto yunangira beruto. Tiye yunadza humutangire nango. Yoyo.
Anangira Ruto yena umutsangire na ngome.
Sasa
Unit.
tiye yunadza humutangire.
Nasokotwa namna hiyo mpaka inashikana.
Yeah.
Hii inaitwa kabogoro.
Hiyo ni kabokoro. Singapore. Hii inafungwa namna hii. Unaweka namna hii. Weka hivi, leta namna hii, na hapo nafunga namna hii. Na unasema nyumba inaenda. Hapa ni Singapore. Singapore. Fire si fire. Fire si fire. Sasa tawala rai.
Uongozi kale.
Tawala bila tabu tawala. Ngozi warai. Serikali ya kwako hende.
Habari mkubwa. Mambo vipi bwana? Tulikutana wapi? Tulikutana pale.
My office, Your Excellency, mara kadhaa you forgot.
Okay. Haya, kuna waziri hapa. Atakupanga.
Ni fire si fire, ni noma si noma. Rais Ruto aendelee, hii affordable housing iendelee, tujenge manyumba, vijana wapate kazi, tuendelee na maendeleo, tujenge barabara. Alafu ya mwisho nauliza hivi, Rais anasema ili nchi yetu ipate maendeleo ya haraka, ndio tukae kama nchi kama Singapore na Malaysia, lazima tuwe na umoja wa kitaifa. Na ndio naona rais amepanua serikali. Sasa tuko wengi katika serikali, haijalishi wale walipiga kura mrengo huu ama mrengo ule. Na nataka niwaulize kama mnaunga rais mkono ashikanishe taifa la Kenya, tufanye kazi tukiwa kitu kimoja.